Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja katika mwonekano wake mzuri kabisa, akaweza kuposti hapa picha safi katika mwonekano mzuri kawaka kawakika. Hizi picha bwana ndo Kajala Masanja ambazo watu waga wanamshambulia sana kwamba bwana umri wake ushaenda sijui nini nini, lakini bado anavaa mavazi ambayo si ya stara. Mavazi fulani hivi ya kuvaliwa na wakina Paula, alafu yeye mtu mzima anayavaa. Maneno ya watu kweli aga ni mengi sana, lakini Kajala Masanja inavyoonekana ni kwamba yeye bwana hawajali wala nini. Unajua mtu wa fashion ni wa fashion tu, haijalishi umri wake umeenda au la. Yaani ukiwa ni msafi wewe ni msafi tu, haijalishi umri wako umeenda au haujaenda. Ukiwa ni mwanamuziki wewe ni mwanamuziki tu, ukiwa fundi seremala ni fundi seremala tu, haijalishi umri wako umeenda au haujaenda, bado utafanya vitu fulani vya kuonesha kwamba wewe una kitu ndani yako. So ndo maana Kajala Masanja pia yuko hivyo, yaani yeye toka zamani, manake hizi ndo zilikuwa pigo zake. Kwa hiyo no matter what, kwamba eti oh, umri wake umeenda, sijui umri wake umefanyafanyaje, no, ye bado anapiga vile vitu ambavyo alikuwa anavipiga toka awali. So ameposti hizo picha alafu anakuja na kusema kwamba kitu kimoja ambacho nimejifunza katika maisha, kitu kimoja ambacho nimejifunza katika maisha, unaweza ukawa mtu wa muhimu sana kwa mtu, lakini sio muda wote. Unaona bwana, kitu kimoja ambacho nimejifunza katika maisha, unaweza ukawa ni mtu wa muhimu sana kwa mtu, lakini si muda wote. Yeah, hata kwa Kajala, kwa Harmonize, kuna kipindi ambacho Harmonize alikuwa anamhitaji Kajala na kuna kipindi ambacho Harmonize alikuwa hamuhitaji Kajala. Unaona bwana. Kwa hiyo unaweza ukawa muhimu kwa mtu lakini si muda wote. Si muda wote. Kitu kimoja hivi amazing sana. Unaweza ukawa wa muhimu kwa mtu lakini si muda wote. Tena hasa pale mtu anapokuwa na shida na wewe ndo anakuwa na umuhimu sana na wewe, lakini baadaye anakuacha. Kwa sasa kwamba sema unazeeka tu na sio mwili. Kwamba sema unazeeka tu sio mwili. Sijui maana gani. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba just accept the past and move on instead of being online preacher. Yakaja akasema kwamba baada ya kutoka kanisani mtachoma moto nyie vibaya mbwa nyie, kwamba baada ya kutoka kanisani tayari kashaingia kwenye pigo zake za kawaida. Kwa sababu kwamba Yesu kashafufuka, mambo mengine yameendelea. Kwa sababu kwamba kwani kafanyaje my dear? Yakaja akasema umeniwahi, nilitaka kusema hivyo hivyo. Kwa sababu kwamba heri ajishushie kwamba heri ajishushe kuliko wewe ujikwezae. Anasema wewe na yeye hajulikani nani yuko mbele. Mwingine pia akaja akasema maisha yenyewe ni mafupi, kila mtu anaabudu kivyake. Mwingine pia akaja akasema yani huchoke kujiposti kila saa maskini, ungelikuwa na biashara yako ungekuwa na posti hivi. Akaja akasema ila watu jamani, kwa sababu kwamba biashara gani tena, hamna kitu. Akaja akasema sio lazima watu wote tuposti biashara jamani, njia za mafanikio zipo nyingi mno. Kwa sababu kwamba kwa kweli, maana hata hapo huenda tunaona anajiposti kama burudani, kumbe yupo kazini. Akaja akasema biashara zipo nyingi siku hizi, uende mwenyewe ni bidhaa inayojiposti kaka. Yakaja akasema kwamba nilidhani ni bonge la dem, ni katamba kila sehemu, machizi si mlimuita shem wanangu, mlimuita shem. Yakaja akasema kumbe ni tapeli tu. Huu ni mstari ambao Harmonize aliweza kuimba kwenye acoustic version ya wimbo wake wa nini ile wa Single Again. Mwingine pia akaja akasema kwendra na koti zako za kijinga, you are such stupid and a useless woman. Kafyonza. Yakaja akasema yani baada ya kutoka chache kaanza na koti zake. Yakaja akasema lyrics umeisikia lakini mama. Lyrics umeisikia lakini mama. Naona bwana, so huyu hapa anamkumbushia kwamba je, lyrics ile ameisikia. Mwingine pia akaja akasema si ndio anajibu hapo kuwa anaweza kuwa wa muhimu kwa mtu ila sio wakati wote. Huyu akaja akasema kwamba toka pale you made my brother Harmonize go crazy. Yakaja akasema filter ni nzuri unayotumia usoni, yani application hiyo inaitwa Person Dem, kwamba personal dem wangu alikuwa anatumia hiyo, ananichanganya sana. Yakaja akasema simu zinawavua nguo dada zetu.
Mwingine pia akaja akasema ni typing error manzee. Mwingine pia akaja akasema nashangaa watu sijui wanahangaika na nini. Yaani hapa kwa huyu bibi halafu utapeli tu jamani. So hapa anasema kwamba anashangaa kuona jinsi ambavyo watu wanaweweseka na Kajala Masanja. Kwa sababu kwamba we binti lakini huyo bibi, kwamba wewe ni binti lakini huyo unayemwita bibi kakuzidi kila kitu. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba ni huzuni kwa kweli, mbona wivu haujawahi kumwacha mtu salama hata kidogo. Mbona mimi naona kama Kajala Masanja ni binti mbichi kuliko hata wewe. Jamani wanawake tuacheni wivu na makasiriko, mbona tutafika mbali. Tujifunze kukubaliana na aliyepewa kapewa tu dada. Pole yako wewe unajiona kijana usiyekuja kuzeeka. Mwingine pia akaja akasema kwamba mbona unazeeka kwa kasi, punguza kuuza chini dadangu. Akaja akasema asipouza chini ataishije mjini, na ndiyo kazi anayoitegemea. Alikuwa akapata mume tena kijana mdogo wa kumstiri, akawa anapata kila kitu, lakini mwanamke alivyo na tamaa akacheat. Mwingine pia akaja akasema kwamba unaweza taka kijana mdogo zaidi kama mimi. Huyu akaja mwingine pia akaja akasema kwamba for sure time. Usijamaandika nini huyo. Huyu akaja akasema Harmonize anasema huku studio alikuwa ulikuwa unapenda pesa sana pamoja na out. Eti ni kweli? Huyu akaja akasema kwamba ndio ni kweli, kwani uongo, wala Harmonize hajadanganya. Yaani Kajala muda wote alikuwa akinuna Harmonize asipofanya jinsi anavyotaka yeye. Alitaka advantage, alitake advantage baada ya kujua anapendwa, so akawa anataka ampelekeshe Harmonize. Lakini muda wote Kajala Masanja alikuwa anaomba pesa, mara Paula kafanyaje, mara bla bla kibao. Nia yake alikuwa amfilisi tu Harmonize. Do,